Tuliombee taifa. Jasiri aliyekuwa mbele yetu akathubutu kutetea rasilimali zetu, akatuvusha kutoka kwenye hatua ya umaskini hadi uchumi wa kati, akatupa heshima ya kumiliki ndege, na sasa tunapita kwa madaha kwenye barabara zilizosanifiwa vema, tena kwa umakini wa wakandarasi waliokuwa wakiepuka ubabaishaji kwa ajili yake. Huyo jasiri kwa sasa hatunaye tena. Kwa mimi naliona tatizo, tena tatizo kubwa sana, tatizo ambalo linatupasa tuungane na tuliombee taifa letu. Ndiyo, tuliombee taifa. Kuna nyakati huko nyuma taifa letu lilikuwa shamba la bibi. Kikundi cha watu wachache kilijimilikisha nchi na kuifanya ya kwao, kwamba wao ndio wenye maamuzi na mamlaka ya kutumia watakavyo rasilimali zetu. Ilikuwa ni kawaida kuwapata watu hao wakijitapa kwa kusema, unanijua mimi ni nani? Walikuwa wanakera sana watu hawa. Wewe ni nani kwani mkubwa? Wewe si mwanadamu tu kama mimi? Na sio hao tu mabwanyenye wa Kitanzania, pia walikuwa wapuuzi wengi ambao walikuwa wakipuuzia majukumu yao. Ilikuwa ukitembelea kwenye ofisi za umma unawakuta wamekaa kwenye meza zao wakitumia internet iliyotokana na kifurushi cha pesa ya mlalahoi. Mlalahoi ambaye kwa muda ule anamtazama kwa ghadhabu kana kwamba ni msumbufu kaja kumharibia starehe yake, starehe ya kuchati na watu wake Facebook, Twitter, Instagram na kwengineko. Wapuuzi wa aina hiyo walijaa sana kwenye nchi yetu na walienea kote mahospitalini, wizarani, wilayani na hata mikoani. Na hawakuwa hao tu, walikuwepo pia wapigaji. Watu hawa walikuwa ni kirusi kwa maendeleo ya taifa. Miradi ilitengenezwa kwa mtindo wa zimamoto. Watu hawa walikuwa wakifika baa wananunulia bia wateja wa leo na hawa watakaokuja kesho, wakisema kwa kiburi, ponda mali kufa kwaja. Nchi ilichezewa ikachezeka. Watu wachache ndo walikuwa wenye nazo, huku wasakatonge wengi wakiwa hawana. Kulikuwa na waheshimiwa na wadharauliwa. Nchi ilikuwa na upande wa walaji na upande wa watafutaji. Watafutaji walikuwa ni wananchi wa kawaida kabisa, huku walaji wakiwa ni viongozi wao. Inanitia hasira kila nikikumbuka uvundo ule. Tuliombee taifa guys. Nitawaambia baadaye ni kwa nini ni muhimu kuliombea taifa kwa sasa. Acha niendelee kukukumbusha wapi tulipokuwa. Kumbuka mabwanyenye wa ndani wakiwa wanaichezea kwa mtindo huo hazina ya taifa. Mabwanyenye wa nje kwa jina la makaburu walikuwa wakizinyakua kiulaini kabisa rasilimali zetu, tena kwa sapoti kubwa ya viongozi wetu tuliowapa dhamana. Wapinzani wa nchi hii walikuwa wakilalama kila uchwao, lakini kelele zao zilikuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa. Madini yetu yakachotwa, ardhi yetu ikamilikiwa na wakavuta airport kwa nembo ya uwekezaji, kumbe ndani ya mabegi yao wamebeba nyaraka haramu za unyonyaji. Walipita kwa kiburi na majigambo ya kwamba wanakuja na wito maalum wa wakubwa. Mkubwa ndio nani kwenye nchi jamani? Nchi sio ya mkubwa, nchi ni ya kwetu sote. Lakini enzi hizo nani wa kumwambia akakuelewa? Ilikuwa ni Mungu pekee ndio wa kuliokoa taifa letu kutoka mikononi mwa waliojimilikisha, mabwana fulani ambao majina yao yalikuwa yanamiliki taifa. Na Mungu hachelewi wala hawai. Ilifika siku moja katika majira ambayo kila mmoja alikuwa amechoshwa na ufisadi, akamshusha mkombozi kwenye ardhi yetu. Jina lake ni John Pombe Magufuli, mwamba mwenye damu ya Kisukuma kutoka Chato, jasiri aliyetuongoza njia, njia yenye mashaka na majaribu mazito. Akatufunulia kitabu chenye maovu ya dunia, akatuonyesha thamani yetu iliyofichwa na ulimwengu, akatukumbusha njia yetu kama Waafrika wenye nguvu. Namna alivyopata nafasi ya urais ilikuwa ni bahati nasibu tu, sababu zilikuwa ni zama ambazo tayari wapigaji walishaandaa majina ya marais wao wanaowataka. John Magufuli akauanzisha mwendo wa kudhibiti maovu na unyanyasaji wote nilioutaja huko juu. Nidhamu serikalini ikarudi kwa spidi ya upepo wa kisulisuli. Sasa taswira ya mheshimiwa na mdharauliwa ikaanza kufutika kabisa kwenye ardhi ya taifa letu. Mzee hakuogopa kwenda kinyume na matakwa ya wengine kutoka mataifa ya ughaibuni. Aliwakosoa kwa ukandamizaji na unyonyaji holela wa madini yetu. Rejea sakata la mchanga wa madini ya Tanzanite maarufu kama sakata la makinikia, nadhani utanielewa zaidi. Likaja jaribu la ugonjwa wa homa kali ya mapafu, dunia ikakimbilia kufungia watu ndani, yeye akasema watu wake watakufa njaa. Akasimama na Mungu, akiwasihi Watanzania nao wasimame na Mungu, wachukue tahadhari muhimu za kujilinda sambamba na kufanya taratibu zetu asilia. Wenye akili tukamwelewa.
sababu Afrika tulikuwa tunajitibu tangu zamani, hata kabla ya kuja kwa huu ugeni uliotuletea mizigo mizito ya maradhi na majanga ambayo kiukweli inatushinda kuibeba. Mzee akasema vita ya uchumi ni ngumu na inagharimu kuliko ya kupigana kwa silaha. Wenye akili tukamwelewa na tunamwelewa hata sasa. Ndio maana nakusihi tuliombee taifa. Katika vita ambayo yeye mwenyewe alituthibitishia kuwa ni ngumu na nzito, huku imani ya watu wengi hasa wanyonge wakiwa wameiweka kwake. Ndipo ghafla malaika mtoa roho anaitoa roho ya jemedari huyo wa vita. Ni nani tena atasimama imara kwenye vita hii nzito aliyoianzisha? Swali hili linanipa jibu moja tu ambalo na wewe nakupa: tuliombee taifa. Matokeo ya kuliombea taifa yatamfanya mrithi wa kiongozi huyo Bi Samia Suluhu apate nguvu ya ajabu itakayomkumbusha kwamba yeye ni Joshua mrithi wa Musa na ni jukumu lake kutuvusha sisi wana wa Tanzania. Maombi yetu yatamfanya awe na ujasiri wa kuwadhibiti wale mabwanyenye wasirudi tena, maana ni desturi ya paka akiondoka panya kutawala. Maombi hayo yatatulinda sisi wa Tanzania wa Mbagala Zakhem kwa Mtogole na Mandela Rutuba, huku ndani ndani tusirudi kuwa wadharauliwa, huku nchi ikatafunwa na wachache wanaojiita waheshimiwa. Tuliombee taifa ili kifo cha jemedari wetu wa vita kisiwe chanzo cha kuwakaribisha tena wanyonyaji na wale wenye ajenda za kutuangamiza wakose namna ya kutuingia tena. Tuliombee taifa ndugu zangu, ili watumishi wetu wasimame imara kuitetea nchi yetu na wao wapate ulinzi wa Mungu na waweze kuwa na busara ya kutuunganisha kwa kitu kimoja, wazalendo wenye lengo na dhamira moja. Tuliombee taifa kwa sababu vita ya korona bado hatujaishinda. Mwongozaji wetu hatunaye tena. Sasa nani atatupa ujasiri tena na kutuondoa hofu? Maombi yetu yatakuwa mshumaa wenye nuru kwa wasaidizi wake na mrithi wake ambaye daima atafata nyendo nzuri za jasiri huyu, huku akiliongoza taifa kwenye ushindi na mafanikio. Maombolezo ya kuondokewa na kiongozi wetu madarakani yaende sambamba na dua na maombi ya ushindi na maendeleo endelevu ya taifa letu. Tukemee hatua za kurudi nyuma ili baraka zije na tupate nguvu ya kupiga hatua za kwenda mbele huku tukiimba nyimbo za ushindi. Na kukumbusha, hakutakuwa na namna nzuri ya kumwenzi Magufuli endapo tutasahau mchango wake, uzalendo na kujitoa kwa ajili ya taifa lake. Maisha yake ya uongozi yameacha alama inayopaswa kuandikwa kwenye historia kwa wino wa dhahabu. Usisahau kuliombea taifa.